Ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anayewakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Amen. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuokoka haimaanishi ya kwamba hutajaribiwa. Kuokoka haimaanishi ya kwamba hutapitia shida. Kwanza ndio itakuwa mbaya zaidi. Wakati unaokoka utashangaa. Utasema jamii, wakati nilikuwa sijaokoka nilikuwa nakaa vizuri. Itafikia wakati utakosa chakula. Itafikia wakati utafungiwa nyumba. Itafikia wakati watoto wanafukuzwa shule. Itafikia wakati hata watu wanakucheka. Mateso. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu system ya dunia ni kinyume na yale Yesu anataka. Na wakati utakataa system ya dunia, utaingizwa katika mateso. Unaweza teswa na familia, unaweza teswa na baba na mama, kwa sababu umekubali Kristo, kwa sababu umekubali kuokoka. Na mambo yenyewe alikuwa anafanya, unakuja na system nyingine. Jamii inaweza kukutenga, kijiji inaweza kukutenga, familia inaweza kukutenga, kwa sababu hauko katika culture yao tena, kwa sababu hukubali tena hiyo tradition yao, kwa sababu umekataa hiyo tamaduni zao. Unaweza pitia mateso, unaweza pitia shida. Biblia inasema wakati kama ule unapitia mateso kama Mkristo, furahi. Haleluya. Furahi. Bwana asifiwe sana. Furahia wakati unateseka kama Mkristo. Wakati unateseka unasimama imara. Wakati unateseka unafanya mapenzi ya Mungu. Petro anasema furahia, kwa kuwa haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na anatushauria usiteseke kama muuaji, usiteseke kwa sababu ulifanya maovu, usiteseke kwa sababu ulivunja sheria ya Bwana. Teseka kama Mkristo. Wewe kwa hiyo wakati unateseka, furahia, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu na Mungu mwenyewe atakutoa. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 34:20 ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humkomboa na yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio mateso hata ya mwizi, sio mateso hata ya mkono ya jambazi. Bible inakoti vizuri, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humkomboa na yote. Praise God. Bwana kukomboe na kila tatizo unapitia. Bwana kukomboe na shida na matatizo. Bwana kukomboe na magonjwa. Bwana kukomboe na ile majaribu unayopitia katika jina la Yesu Kristo. Bwana kukomboe siku ya leo. Bwana kukomboe katika mikono ya maadui. Bwana kukomboe katika shida na matatizo. Bwana kukomboe katika hiyo hali unapitia miaka nenda miaka rudi. Bwana leo akaweze kukomboa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Namba 3, msalaba ni ishara ya aibu. Praise God. Msalaba ni ishara ya aibu. Yesu Kristo aliyekuwa mfalme wetu, Yesu Kristo aliyekuwa Bwana na mkombozi wetu, aliyekuwa Mungu, akafa kutolewa nguo. Aibu gani? Kuvikwa taji ya miiba ni aibu gani? Lakini baada ya aibu kuna heshima ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Aliaibika. Kwa Yesu kuna aibu pia. Kifo, mateso na kuaibika. Utaaibika, utafungiwa nyumba, utalala njaa, watoto watafukuzwa shule. Aibu. Haleluya. Aibu. Wapagani watasema Mungu wako yuko wapi?
Wapagani watasema sasa ule Yesu wako yuko wapi? Aibu, shame. Praise God. Unapopitia mambo haya yote, ujue ya kwamba Yesu ako njiani. Yesu anakuja kukukomboa. Yesu anakuja kukuweka huru. Yesu anakuja kukutoa katika aibu ili akuvike na utukufu wake, ili akuvike na heshima yake. Kwa wale wote wanaomtumikia, kwa wale wote wanaoheshimu Mungu, Mungu anakuja kuwaheshimisha. Praise God.
Amen.
Acha Bwana akuheshimishe mahali pote uliaibika kwa ajili ya jina lake. Bwana akaweze kukuheshimisha. Bwana akaweze kujitukuza, akakupatia heshima mbele ya majirani, mbele ya marafiki, mbele ya maadui wako. Bwana akupatie heshima. Bwana asifiwe.
Amen.
John chapter 12 verse 26. Yohane 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunapookoka, tunapomtumikia Mungu, baada ya kupitia aibu, baada ya kupitia mateso, baada ya kupitia shida, Mungu anakuja kutuheshimisha. Kuna heshima wapendwa, ndani ya Kristo kuna aibu nyingi. Ndani ya Kristo aibu, watu wanakuangalia, huyu ameokoka ama hajaokoka? Huyu kweli mchungaji anapitia vitu kama hivi? Huyu kweli ni mtume anapitia vitu kama hivi? Aibu. Praise God.
Amen.
Lakini wakati unapoaibika, endelea kushikilia wokovu, endelea kusimama imara. Mungu atakuja kukupatia heshima.
Amen.
Na wale watu waliokucheka, wale watu waliokudharau, watasema kwa hakika huyo ni Mkristo kweli, huyo alikuwa anaomba Mungu wa kweli. Simama tu imara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama tu imara, usiyumbeyumbe, usiteseke. Mambo inakuja kubadilika. Bwana asifiwe sana. Mambo inakuja kubadilika. Utaheshimika kwa familia, utaheshimika kwa madada zako, utaheshimika kwa mandugu zako, utaheshimika kwa majirani, kwa sababu wale wanaomfuata Yesu, wale wanaomtumikia Bwana anakuja kuwaheshimisha. Haleluya. Number 4, msalaba ilikuwa ni njia ya kudiscipline watu.
Namba tatu ni gani?
Wale wa mangaa ndio walikuwa wanapitulika msalabani, wale wezi sugu, wale majambazi, ilikuwa ni discipline yao ya mwisho. Wanakuonya, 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 na ikifika usikie, ndio walikuwa wanachukua hatua kusema sasa huyu mtu tumechoka naye, kama solution tumsulubishe tu forever na historia yake imalizike. Ilikuwa njia ya kudiscipline watu. Bwana asifiwe sana. Kumbukeni Baraba alikuwa amekamatwa kwa sababu gani? Ya ujambazi. Kwa sababu gani? Alikuwa mtu jambazi, ilikuwa asulubiwe, lakini Yesu akachukua nafasi yake. Wapendwa, kanisa ni mahali ya discipline. Kanisa ni mahali ya kuleta nidhamu. Kanisa sio mahali ya vita. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni mahali ya amani. Kusaidia. Ukijiachilia tu wazi, ukija kwa Mungu unaonesha udhaifu wako, ile area uko dhaifu, unamwambia Mungu nisaidie, nataka hiyo tabia niachane nayo, nataka hiyo tabia niache, unisaidie, nimejaribu peke yangu siwezi. Na ikishindikana, unakuja kwa mchungaji, mchungaji nisaidie katika maombi, najaribu hiyo tabia nimeshindwa. Tuombe kwa pamoja, na Mungu atakubadilisha. Utakuwa mtu mwenye tabia nzuri, utakuwa mtu wa kupendeza.
Bwana asifiwe sana. Unapokutana na Yesu lazima utabadilika. Utabadilika kitabia na hata status za maisha itabadilika. Mungu atakubadilisha. Kumbuka Zakayo alikuwa anatumika katika serikali. Yesu akaingia katika nyumba yake. Akamkaribisha Yesu katika nyumba yake. Akamwambia Zakayo, shuka. Leo nitashinda katika nyumba yako. Zakayo akamleta katika nyumba yake. Yesu alipoingia katika yale nyumba, Biblia inasema Zakayo yeye mwenyewe bila kushurutishwa, bila kusukumwa, kwa sababu alikuwa katika presence ya Mungu, alikuwa na Yesu. Akasema, akaambia mkutano, sikilizeni, kama nilibia mtu mali yake nitamrudishia mara nne. Haleluya! Na Yesu akasema, leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Praise God. Hawezi kukutana na Yesu ubakie the same. Hawezi kukutana na Yesu ubakie yule yule, miaka nenda miaka rudi. Lazima Yesu ataanza kubadilisha tabia. Kama ulikuwa na hasira, hasira inaondoka. Kama ulikuwa unachukia watu, basi ile chuki inaondoka. Kama ulikuwa na wivu ya kupindukia, ile wivu inaondoka, kwa sababu umekutana na Yesu anayebadilisha tabia za watu. Praise God. Yesu ndiye tunawahubiria. Kuja na tabia zako jinsi uko, kuja kwa Yesu jinsi uko, lakini ukishaingia unakutana na Yesu uanze kubadilika, anza kutamani kubadilika. No one judge you, hakuna mtu anakuhukumu, lakini Yesu anataka ubadilike. Bwana asifiwe. Discipline ni damu. Hawezi kuja kanisani kama jinsi unakaa, kuja kwa baba. Kanisa sio baba, kanisa sio club, kanisa ina utaratibu yake. Kama kuna nyumba ya nidhamu ni kanisa, ili uaminike. Wakati nasema umeokoka, watu wanakutrust kwa sababu hawezi kula rushwa, hawezi kuiba pesa za watu, kwa sababu wanajua wako na mtu wa kanisa. Praise God. Unapokutana na Yesu, Yesu atakubadilisha. Yule mwanamke Msamaria alikutana na mwanaume wa saba anaitwa Yesu Kristo. Alikuwa ameangusha wanaume sita, lakini alipokutana na mwanaume wa saba akasema, mkuje muone mtu ameniambia mambo yangu yote, inaonekana huyo ndiye Mesia. Akaacha kila kitu alikuwa nayo. Praise God. Unapokutana na Yesu lazima ubadilike, ukuwe na nidhamu, hautafanya vitu kama mpagani. Ujipatie discipline ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kuna vitu vingine hautafanya, kuna vitu vingine utajizuia kufanya kwa sababu wewe ni Mkristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Acha wengine wavute sigara, acha wengine wakunywe pombe, acha wengine wafanye raha zao, lakini wewe Mkristo, simama kama Mkristo, ujipatie nidhamu, ujipatie discipline mahali popote utakapokuwa. Kabla ukule unaomba, kabla ufanye jambo lolote unaomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi napenda game sana, napenda mechi sana. Aliulizwa huyo goalkeeper anaitwa nani tena? Fayulu nani? Ule kijana ule alitoa toa mapenalty. Fayulu. Walimuuliza siri yako ni gani? Akasema siri yangu ni Bible. Na akaingia kwa baba akaonyesha Bible. Bwana asifiwe sana. Anatoa mapenalty. Akasaidia Kongo kuwa qualify kwa World Cup. Kijana mdogo, lakini siri yake ni Bible. Anaenda nao kwa baba. Wakati mapenalty itaka kufika, ule mchezaji goalkeeper akatolewa kwa sababu anajua kijana ni kama 23 years, kama 20 ama 23 years. Kijana mdogo yule aliye na uzoefu akatolewa. Na kijana akaonesha umaarufu wake. Ukamwambia siri yako ni gani? Sema ni Bible. Na akaitoa kwa baba, akaonesha juu. Sio dawa, ni nini? Maombi. Sio uganga, sio uchawi, ni nini? Maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unapoingia kwa gate, omba hata dakika 2, dakika 5. Ingia. Yesu anajua kucheza mpira. Yesu atakuwezesha.
Utakuwa na malaika pale kwa uwazi, watakusaidia kujaza mabao. Bwana asifiwe. Unapokuwa kwa ofisi, omba. Mungu atakuwa na wewe. Kampani itanawiri. Unapofanya biashara, omba. Mungu atakuletea wateja. Mungu atasukuma wateja. Praise God. Na watajua wewe ni Mkristo kweli. Kabla ukule unaomba, kabla kufanya chochote, acha tuombe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutufanyie Yesu publicity wetu, tusijifiche. Na Paulo anasema sisi ni barua tunaosomwa na watu wote. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Tuna represent Kristo mahali popote tunaenda. Haleluya. Usijifiche, usijifiche identity yako. Onyesha kama wewe ni Mkristo, usionee Yesu aibu na Yesu hatakuonea aibu. Unapotukuza Yesu, Yesu ndiye atafanya kwamba uheshimike. Yesu atahakikisha ya kwamba naye anakufanyia publicity. Praise God. Utaitwa, naenda mahali popote, utazunguka kwa sababu umekubali Kristo